Na unajua wewe ukishakuwa mwanachama wa CCM unagombea, unaweka fomu, unajaza, unaenda nyumbani. Huanzi kuuliza uliza jamani kukoje huko na nini. Kwa hiyo tumeyapokea kwa kifupi. Na tutahakikisha kwamba kule kwetu sasa, na hii ni muhimu, ndio maana nimekubali hata nyie mnivamie, kwa sababu nataka nitume ujumbe mahususi kabisa kwa wana CCM wa Bumbuli. Jamani, uamuzi ndio umetoka. Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake na kiongozi wake kimetoa maamuzi, tuyapokee, tuyakubali. Tushirikiane na viongozi wetu wa wilaya na kata na matawi kuhakikisha kwamba utaratibu mzima wa wagombea walioteuliwa kujieleza na kupigiwa kura unafanyika vizuri, kwa sababu ukivurugika, inaweza kujengeka dhana kwamba mbunge alikuwepo kanuna kavuruga mambo. Kwa hiyo kama mnanipenda jamani, hebu toeni ushirikiano ili mambo yaende vizuri. Kubwa serious ni, unajua mzee wangu ana miaka 88, mzee Makamba, mtu mzima, anaumwa, ana pressure. Na yeye kila siku anasema kadri siku zinavyoenda analisogelea kaburi lake. Na mzazi anapolisogelea kaburi kwa yeye anavyoona, anataka watoto walioacha awaache katika kiwango cha mafanikio. Kwa hiyo akipata dhana kwamba mtoto wake kadhalilika anaumia. Sasa pamoja kwamba alikuwa kiongozi na yeye amemkuta huko nyuma, lakini kujaribu kumwambia mzee, usiwe na wasiwasi, mambo ya kawaida, hebu leta simu zako hizo, usiongeongee na watu, tuyapokee na kadhalika. Kwa hiyo lakini faraja pia ni message nyingi ambazo nimezipata za watu wanakutumia Zaburi 23, wengine wanakutumia dua nini, basi tunashukuru.
Kwa nini unaonekana?